Kuna hii familia ina baba na watoto wake watano. Wa kwanza anaitwa Ada, wa pili anaitwa Miracle, wa tatu anaitwa Angel, wa nne anaitwa Cynthia na haka kafupi kabisa kanaitwa Ebere. Wana maisha fulani visio mabaya, yani kwa kifupi matawi. Afu wanaishi kwa amani ile kinoma yani. Ilikuwa ni asubuhi wanapata breakfast huku wanapiga stories za hapa na pale. Sasa kuna huyu dada mmoja yupogo maeneo ya hapo nje getini na alikuwa anaomba apewe chakula. Ada akamkataa huku akisema yeye hana chochote cha kumpa. Mida fulani hivi wakiwa nyumbani wametulia, Miracle akasema kuna mwanamke nimemuona nje hapo anaombaomba pale. Wote wakadakia wamemuona pia. Ada akamwambia kama ukiona mtu wa aina hiyo kwa mara nyingine, kama una chochote kitu unampa, lakini kama huna unatulia tu. Leo mzee alikuwa akapanga safari na anasafiri kikazi. Akamuita Ada ambaye ndiye mkubwa. Akamwambia nitasafiri lakini kila kitu nakuachia wewe, kuanzia wadogo zako mpaka uangalizi wa nyumba. Baba, lakini huoni kama unanipa mtihani mkubwa? Hawa mabinti kuamudu itakuwa ni kazi ngumu sana. Ada, wale ni wadogo zako, watakusikiliza kwa chochote unachosema. Ni sawa, lakini tungeajiri mtu basi kama dada wa kazi, tusaidizane kwa pamoja, apike na kufanya usafi, alafu mimi nitamsimamia kwa kila kitu. Natamani ingekuwa hivyo Ada, lakini haiwezekani. Hatuna mtu tunayemwamini. Siku hizi watu wamekuwa wa ajabu sana, hatuwezi kumwamini mtu baki tu na kumpa majukumu ya nyumbani. Basi Ada akaitikia tabaki na wadogo zake. Lakini baba, utakaa siku ngapi huko? Bado sina uhakika, ila nitakaa kama siku 5 hivi. Siku husika ikafika, mzee kafungasha mabegi. Ada akamsaidia kulikokota begi mpaka nje kwenye gari. Akawaambia mabinti zake yeye anasafiri na ajui atakaa siku ngapi huko, ila tu wasije kumsumbua dada yao ambaye ni Ada. Baada ya maelekezo vikaingia ndani ya gari, yeye atawaacha shuleni na baadaye aendelee na safari zake. Utanipigia kama kutakuwa na tatizo. Baada ya mzee kuondoka, huku nyumbani kuna mwizi aliingia akavalia maski. Ada naye ajui kama kuna mtu kwa akafungua mlango pale. Kuingia wakaonana macho kwa macho. Akapiga wangi huyo, we nani? Huyo mwizi akampushi pembeni kisha akakimbia pale. Huyo mwizi kaingiaje na kuna mlinzi getini? Hilo nalo swali. Ada moja kwa moja akafika mpaka kwa mlinzi getini. Akawa anamlalamikia alizubaa wapi mpaka mwizi anapata ujasiri wa kuingia ndani na kuiba hela. Mlinzi pia haelewi. Yeye mwenyewe ndo kwanza anashangaa kumbe kuna mtu aliingia. Ada akampigia baba yake akampa mkanda mzima. Imekuwaje na mlinzi alikuwa wapi? Hebu mpe simu kwanza. Jamaa akapokea simu pale. Mzee akampa onyo asiruhusu mtu yeyote yule kuingia katika nyumba yake bila ruhusa yake. Mchizi akaitikia, lakini pia akasema anahitaji msaidizi kukaa macho masaa 24. Hilo swala litakuwa gumu, kuna wakati atapitiwa. Kisha akairudisha simu kwa Ada pale. Mida ya usiku akiwa na wadogo zake akaanza kuwasimulia mwizi alivyokuja nyumbani, yani ilibaki kidogo tu apoteze fahamu. Angel akadakia huko, yani kama ingekuwa mimi ningempiga huyo. Basi wakaanza kucheka pale, wameshaligeuza kuwa utani, si unajua tena akili za watoto. Siku inayofuata ilikuwa ni weekend, wapo nyumbani hawana cha kufanya. Cynthia akatoa wazo, kwa nini leo wasijaribu kitu tofauti kama kuendesha gari vile, na akapendekeza Ada kwa kuwa ndiye mkubwa basi akaendeshe gari. Hapana, haiwezekani. Miracle naye akatilia mkazo pale, unajua ukaendesha gari litakuwa bonge la content kwenye akaunti yako ya TikTok. Ada akafikiria, baadaye akaja kukubali baada ya wadogo zake kumshawishi sana. Ni sawa, lakini kwa sharti moja, hatutoenda mbali na nyumbani. Kweli bana, akaanza kuendesha gari huku wanamrekodi pale. Hakufika hata mbali, ghafla wakaanza kupiga kelele, wanalia Ada amegonga mtu. Akashuka kwenye gari upesi, kufika anakuta kweli kagonga mtu na amelala hapo chini. Alikuwa hapa na mimi ndo nimemgonga. Wakaanza kupiga kelele pale, wamechanganyikiwa, mwingine tumpeleke hospitali, mara hapumui tena. Wakampeleka mpaka ndani na kumuita daktari wa familia aje acheki afya yake. Wapo hapo sitting room wana mawazo kichizi, vipi kama hatoamka tena? Yaani kila mtu amekaa staili ambayo anahisi ni salama kwa mahakama ya kichwa chake. Dokta akatoka huko, swali la kwanza lililokutana nalo, vipi hali ya mgonjwa? Akasema ni mzima kwa asilimia zote 100, hajapata madhara yoyote yale, anahitaji tu muda wa kutosha wa kupumzika. Ehu, wakashusha pumzi pale, maana hii kesi sijui wangeibebaje. Akauliza, vipi mmeongea na baba yenu kuhusu hili? Ada akasema bado hajamwambia baba yake kuhusu hili. Ni sawa, lakini acheni kabisa hii mambo mnayofanya, na maanisha nyinyi ni wadogo sana kuendesha gari, kuweni makini. Dokta akawacha hapo, lakini bado Ada alionekana kuwa na mawazo sana. Ebere akamuuliza, nini sasa kinakuzungusha tena? Si daktari kasema yupo salama? Ebere, hii si kesi ya kuku. Vipi baba akija kujua tumegonga mtu hapa? Na haya yote ni makosa yenu, nyinyi ndio mlileta wazo la kuendesha gari. Cynthia akasema, mnajua tunaweza kufunga midomo yetu, haina haja ya kumwambia baba. Na umesahau yule ni daktari wa familia yetu, lazima tuje kumwambia baba. Ada akaja kwanza kuongea na majeruhi huku akamwomba samahani kwa yaliyotokea, ila majeruhi akasema yeye ndo anastahili kuomba samahani, hakustahili kuwa katika geti la watu. Sawa, jina lako nani? Naitwa Misoma. Si mara moja na kuona getini kwetu, nimesha kuona zaidi ya mara moja. Vipi kwani hauna pa kuishi?
Misoma akasema hana kabisa pa kuishi, yeye huwa analala mitaani, lakini anaomba pia kama anaweza kupata ufadhili hapo nyumbani. Ada hilo likawa ligumu kwake, anamfadhili kivipi yani? Akawarudia washikaji apate ushauri, wanasemaje kuhusu hilo? Unawezaje kumkaribisha mtu usiyemjua? Baba hatakuelewa kwa hili. Mimi sioni kama kuna tatizo huyo sister tukamfadhili. Cynthia akadakia akisema baba aliacha majukumu yote kwako, juu ya nyumba na juu yetu sisi. Leo namkaribisha mpita njia, vipi kama ni muuaji sasa? Au anaweza kuwa hata mzuka yule. Ada alipingwa kila kona kuhusu swala la kumfadhili huyo mgeni. Aliyemuunga mkono ni Miracle peke yake. Akarudi huko kwa majeruhi wake akamweleza hali halisi kwamba washikaji wamegoma kabisa na wamekataa kumfadhili. Misoma akaomba na kuomba, unaambiwa yeye anaweza kufanya kitu chochote kile kama kupika, kufua, kazi zote za nyumbani anaziweza. Anaomba basi apate nafasi hata ya kuwa dada wa kazi. Lo, Ada akapata mtihani kweli, akawa anawaza nalimalizaje hili, mbona mtihani na roho yake ni ndogo. Akaona liwalo na liwe tu. Akawarudia washikaji akawaambia, nimeamua Misoma atakuwa dada wa kazi hapa nyumbani na atabaki hapa, hampiki, hamfui wala hamsafishi nyumba, vyote uwaga mnaniachia mimi. Hivyo Misoma atasaidia kazi za hapa nyumbani mpaka baba atakaporudi. Asanteni, siwezi kukaa na mtu nisiyemjua mimi. Ila ndo hivyo, mkubwa kashaamua, wadogo lazima mfatishe. Haya bana, mapema sana Misoma alishaanza kazi yake. Hapo kaivisha chakula kakileta mezani. Anti sijui, lazima uonje hichi chakula kabla ya kuondoka. Ada akampiga jicho baya pale. Dada, unawezaje kumwacha mtu apike afu aondoke ikiwa hatumjui? Vipi kama katia sumu huku? Ebere, una matatizo gani wewe? Unajua huko ni kumvunjia mtu heshima eh? Hata mimi naona hivyo hivyo pia. Simvunjii heshima ile, ninataka kuwa salama. Misoma kweli akaonja chakula, akashushia na maji pale. Hapo washikaji wakawa na amani, chakula kipo salama. Hata ingekuwa mimi, angeonja kwanza ndo aondoke. Kwa maisha haya ya kuondoka mara moja. Ile siku ikapita, mtu ambaye huwaga anamchukia sana Misoma ni huyu mfupi, yani Ebere. Hapo Misoma anafagia fagia, Ebere akaja anataka akazitupia pale. Akamuuliza unafanya nini? Huoni hata kama mimi nimekuzidi urefu na umri? Kakamjibu, hii si kazi yako, fanya kazi yako na ukishindwa uondoke. Siku nyingine asubuhi na mapema kumekucha, kashaandaa breakfast mezani, ila wakapita kama hawajaiona vile. Ada akamwambia hawa mara nyingi hutumia breakfast yao shuleni, hawajazoea kabisa kula nyumbani. Lakini hayo kamwambia tu ili asijisikie vibaya. Mabinti wamesusia chai bana. Usiku mnene yule mwizi wa mwanzo akawa karudi tena kuiba. Tena awamu fuma manoti kibao. Ada naye aliamka kunywa maji, wakakutana tena uso kwa uso. Ni wewe tena? Yule mwizi akampushi pembeni akaanguka akaumia, akapiga uwangi pale. Watu wakaamka baada ya kusikia kelele. Wa kwanza kufika eneo la tukio alikuwa ni Misoma. Akamuuliza vipi kwani? Akamwelekeza kuna mtu katoka sasa hivi. Misoma hakutaka maelezo zaidi, akatoka nje mbio, akakatiza kwa mbele, akamtwika ngumi nzito mwizi, kisha akamvutia pembeni. Eti baadaye yule kiongozi wa security anaomba radhi vijana wake walipitiwa mpaka mwizi kaingia ndani. Unaomba radhi yeye? Naomba nikuulize kitu kimoja. Si mnalipwa kwa kazi yenu? Kama mnalipwa, inawezekanaje vijana wako wanalala afu kamwizi kadogo kanaingia ndani na kutoka kwa muda kanaotaka? Yaani kama isingekuwa huyu dada, labda leo yangetokea makubwa zaidi. Kwa hiyo tuwe tunategemea kulindwa na huyu dada ikiwa vijana wako wapo nje wanalala. Kazi yao nini sasa? Au wamekuja kula, kulala na kuzunguka nje kama matoi? Kama nilivyosema, naombeni radhi kwa hilo. Kiukweli sijui hili limetokeaje. Hujui tena mhalifu kaingiaje? Umewauliza vijana wako wakakwambia hawajui. Ada aliwasha moto kwa huyo kiongozi wa security, sio poa. Baada ya muda kidogo, Ada akawa anamshukuru sana Misoma kwa msaada wake. Wamefanikisha kumkamata mhalifu. Akasema ni furaha yangu pia kwa kusaidia. Pia Ada akamwambia kuna jambo wadogo zake wanataka kusema. Misoma, najua nilikuwa mbaya sana kwako na ninajua utakuwa unanichukia kuliko wote hapa, lakini tafuta basi nafasi kwenye moyo wako nisamee. Cynthia naye akafuatia. Misoma, ulifanya kila kitu kutufanya tuwe na furaha, lakini hatukujali. Naomba pia unisamee. Miracle pia akasema yale yale. Angel akamwambia mimi sijawahi kukufanyia chochote kibaya, we mwenyewe unajua. Mwisho amekuja kumpokea Misoma, lakini baada ya kumsaidia dada yao ndipo walipoona anafaa kuaminika. Basi siku hizi washikaji hawamtengi Misoma, ikifika ni muda wa story wanapiga pamoja na nini. Lakini Ebere akamuuliza swali moja muhimu, kwa nini aliamua kuwa ombaomba mtaani na kuna kazi nyingi sana za kufanya, kazi ambazo anaweza kujipatia kipato chake kabisa. Akasema yeye baada ya kupoteza wazazi wake alijihisi kila kitu kimepotea kwake na hakubahatika kabisa kupata kazi yoyote ile. Ila hili jibu alilotoa bado alijitoshelezi. Anyway, tutajua mbele tu. Leo tena wakiwa wapo sitting room wanacheza michezo ya hapa na pale ili kusudi wawe na furaha tu. Mlangoni kuna mtu akawa anagonga. Ada akatoka kwenda kufungua. Kumbe ilikuwa mzee ndo katoka kwenye safari zake bana, na kawamisi mabinti zake kinoma, akawakumbatia pale. Habari yako bosi? Mzee hapo tabasamu likamshuka. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Washikaji hawana majibu. Akamvuta Ada pembeni kidogo. Niliacha uangalifu wa nyumba na wadogo zako chini yako. Badala yake wewe umemkaribisha mpita Pita njia ndani. Vipi kama ni muuaji? Ada akasema mwanzo alikosea wao, lakini huyu dada hana sehemu nyingine ya kwenda. Akaona si mbaya kama akampa nafasi ya kuwa dada wa kazi. Huyo mwanamke anaondoka humu ndani kesho asubuhi. Baba, lakini toka chumbani kwangu sasa hivi. Ada alipofikisha mrejesho, Misoma alibaki analia tu maskini. Sina sehemu nyingine ya kwenda, naombeni basi mniombee kwa baba yenu. Afu pia washikaji walishaanza kumkubali Misoma kinoma yani. Hivyo wakasema wataenda kwa pamoja kumwomba baba Misoma abaki hapo nyumbani kama dada wa kazi. Kweli bana, wakafika mpaka chumbani kwa mzee. Kila mmoja akatoa sifa zake kwa Misoma na wakasema wanataka Misoma abaki hapo nyumbani. Tangu kafika hapo anawasaidia vikazi vidogo vidogo, pili wanacheza kwa pamoja, wanaomba basi abaki. Mzee akataka kutia neno, washikaji wakashuka magoti pale, wanaomba mzee awakubalie. Mzee tena anavyowapenda mabinti zake akasema sawa, Misoma atabaki hapa, lakini akishapata sehemu ya kwenda ataondoka hapa nyumbani upesi. Vikasema hakuna tatizo katika hilo. Wakampa mzee wao kombato pale kama kumshukuru tu. Usiku mzito mzee akiwa amelala, Misoma akafungua mlango pale, akaingia mle ndani. Tena akaingia taratibu akinyata, sijui anangunga maana sio kwa huo mwondoko. Akafika taratibu akaanza kusafisha uwanja pale. Mzee akaamka akamuita Jessica, akamwambia kwa sasa hivi ni Misoma na wala sio Jessica. Hata hivyo kamisi sana. Subiri kwanza, shuka na utoke chumbani kwangu sasa hivi. Sasa hawa inaonekana wanajuana kitambo sana, mpaka mzee anamuita kwa jina lake Jessica. Alimtimua, lakini hata yeye anahitaji kupunguza uzito bana. Si mnajua tena ya mambo huaga ya kwepeki kirahisi. Basi wakakinukisha usiku ule unaambiwa. Asubuhi kumekucha, akamwamsha atoke ende chumbani kwake kabla mabinti zake hawajaamka. Hata hivyo akamuuliza, nini kimekuleta tena nyumbani kwangu? Nakumbuka tulikuwa tunakutana huko nje. Baada ya mke wangu kufariki, nikakutafuta ili niweze kurefresh mind kidogo, lakini haikumaanisha nakupenda na nilikulipa kwa hili. Kwa nini umerudi tena nyumbani kwangu? Misoma akamwambia yeye hakuhesabu kama ni kurefresh mind, alihesabu ni upendo kabisa, tena upendo wa kweli. Hata hivyo asingekuja hapa hivi hivi tu, bali ana ujauzito wake. Nini? Kabla hajaendelea kuuliza zaidi, mlango ukawa unagongwa. Vimeshaamka huko. Mzee aliingia upepo kinoma yani. Vaa pesa ujifiche huko chini. Baada ya Misoma kujificha, akaenda kufungua mlango pale. Amekuja Cynthia na akamwambia wao tayari wamejiandaa kwenda shule, wanamsubiri tu mzee wao. Lakini pia nimesikia unaongea na mtu huku. Umesikia naongea na mtu? Ah, nilikuwa naongea na simu. Sawa baba, naweza kutumia perfume yako? Subiri Cynthia, imeisha. Wewe tangulia nje, dakika chache tu nitakuwa nimekuja ili niwapeleke shuleni. Cynthia akatoka bana, yani ilibaki kidogo tu mambo yaharibike. Misoma akiwa chumbani peke yake akasema hatimaye malengo yanakaribia kutimia. Hivi karibuni kila kitu kitakuwa chini ya umiliki wangu. Kwa mawazo yake anahisi labda mzee atamuoa awe madhahausi hapo. Na kumbe kipindi kile alijifanya anaombaomba ilikuwa ni mipango yake ili aweze kuja kufika kwenye hii nyumba. Mzee akamvuta nje pale akamuuliza, hebu niambie ukweli, wewe ni mjamzito? Maana bado siamini. Akasema ndiyo, ila kama hataki yeye yupo tayari kwenda kuufyatua tu wa ujauzito. Mzee akasema hapana, utakaa hapa kwa vile una kiumbe changu tu tumboni, lakini si mambo ya mapenzi. Mida fulani hivi mzee akiwa anajisomea gazeti sitting room, akaja Misoma akaanza kufutafuta TV, lakini akawa anakaa staili ambazo si salama kabisa kwa mzee. Adasi akaona kule akafika mpaka kwa mzee wake. Habari yako mzee, na wewe nenda chumbani kwako sasa hivi. Misoma akatoka huko anafyonza, akamuuliza upo sawa mzee? Ya, nipo sawa. Unawezaje kuwa sawa? Haupo sawa baba, naomba uende chumbani kwako, ni sehemu salama kwako. Chumbani kwangu? Ndiyo, chumbani kwako. Kayafili kabisa maumivu yanayopitia mzee hapo, lakini hapa ni salama. Hapana baba, si salama hata kidogo. Wewe unaona kuna usalama hapa? Twende huku na utoke hapa. Mzee naye kapatwa na kigugumizi bana, kama isingekuwa ada hapa lazima kingewaka. Baadaye kaenda kuwasimulia washikaji, yani Misoma kabadilika siku hizi, hasikilizi la kuambiwa, alafu kingine anamtega mzee wao. Leo tena katoka nje, anashangaa kumuona Misoma anajipiga picha, alafu hajavaa uniform za kazi. Akamuuliza unafanya nini hapa hujaandaa dina? Akamkata jicho. Hiyo dina si hata wewe unaweza kuandaa. Misoma, umepata wapi nguvu ya kunijibu jeuri kama hivyo? Na umeanza lini haya? Unataka kujua? Usijali, utajua tu. Akataka kuondoka, akamzuia pale, naye akambadanisha mkono hadi akamuumiza na akamwambia usinisumbue kabisa, kwa mara nyingine nitakuumiza zaidi. Hii recap ya Our Maid, ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cley Mswahili. Baadaye tena wakawa wametoka shule na wadogo zake, wakamkuta Misoma katulia kwenye kocha na kula popcorn taratibu. Nini kinaendelea kwani? Na umepaka nini mdomoni kwako? Hiyo ndio salamu unayoweza kumpa mama yako? Umesemaje eti? Hivi karibuni nitachukua majukumu yote humu ndani, ikiwemo nyie pia. Naona utakuwa umesahau wewe ni nani humu. Wewe ni mfanyakazi tu, ni bora uende na kutuandalia chakula mezani. Wewe kondoo mdogo, unawezaje kuongea na mimi kama hivyo? Ada naye akasema hata hivyo hatuhitaji tena dada wa kazi, ni bora tu uende ndani ufungashe mabegi yako na uondoke.
Akawacheka kishenzi, umesemaje eti? Emjiangalie, unaongea kama nani? Unahisi wewe ni nani kunitimua humu ndani? Unajua sasa hivi Misoma anadharau na kashajijua kabisa yeye ni sukari ya mzee. Wenyewe wakabaki wanashangaa, huyu ndo yule alikuwa anaomba kwa magoti na machozi. Mzee aliporudi wakaenda kutoa mashtaka yao pale, na pia wakasema wahitaji tena dada wa kazi, wenyewe wataanza kujifanyia kazi zao binafsi. Lakini mzee akawagomea, hawezi kumfukuza hivi hivi tu. Kwanza wao ndo waliomba Misoma abaki hapa nyumbani. Sasa hivi imekuwaje wamegeuka ghafla? Haya bana, ile siku ikapita. Leo mzee amekuja na fundi umeme, anadai kuna taa za kurekebisha. Yule fundi alipomaliza kurekebisha hizo taa akawa anaondoka, lakini huyu Ebere ni mdadisi kinoma yani. Akamwambia anko, samahani, ulisema umekuja kutengeneza taa, lakini kiukweli humu ndani hakuna taa iliyoharibika wala hakuna taa mbovu. Huyu fundi akampa sifa zake, kisha akamwambia alikuja kufunga CCTV kamera kwa ajili ya ulinzi wa hapo nyumbani, na akamwambia hii iwe ni baina yao tu, mzee wao hakutaka wajue hili. Baadaye akaja kuwapa washikaji taarifa, walichukia kinoma yani. Kwa hiyo mzee hawaamini tena mpaka anawafungia CCTV kamera. Hata hivyo wakasema itakuwa njia rahisi ya kufanikisha kuonyesha mabaya ya yule mwanamke kwa baba yao. Leo tena washikaji wapo sitting room wametulia. Misoma akaja pale, Ebere akaanza kuropoka, mara kofi akapiga wangi huyo, akachukua na maji akajiloweka pale. Mzee alipofika eneo la tukio akaanza kujiliza pale, mara oh, nilikuja kufanya usafi, Ebere akanimwagia maji, wakati yeye ndo kajimwagia maji na akamzibua Ebere kibao. Washikaji wakamtetea ndugu yao, ila mzee hakutaka kabisa kuamini, akawatimua kila mmoja aende chumbani kwake. Mzee naye anakumbuka alishafunga kamera, akachukua laptop ili kuangalia nani mwenye makosa. Mimi sijui alichokiona huko nini, ila anaonekana kushangaa. Akarudi tena kwa mabinti zake, wakampokea wakisema, tuna imani utakuwa umeona ukweli wote, hatuna makosa, si ndio baba? Akawauliza, mnajua nimefunga CCTV kamera humu? Wakasema ndiyo. Basi itakuwa nyinyi ndio mmefuta footage zilizorekodiwa, au kama sio nyinyi basi fundi ya kufunga vizuri. Misoma akawa anakula chabo pembeni kule. Kumbe ile siku alimsikia Ebere akimuuliza yule fundi kuhusu kufunga CCTV kamera, na pia zile video zilizochukuliwa na CCTV kamera yeye ndo alienda kuzifuta, ndio maana mzee hajaziona kabisa. Kama kawaida maisha magumu yakawa yanaendelea mule ndani. Mzee akiwa yupo, Misoma anatamba kichizi. Leo akajichanganya akasema hawawezi kumfukuza kwa sababu mwanaume wake hawezi kubali. Unamuita nani mwanaume wako? Je, ni baba yangu ndiye unayemuita mwanaume wako? Akajibu, nani mwingine kwani? Na kama kuna mtu anatakiwa kuondoka humu ndani basi ni wewe. Samani, emrudie ulosema. Akamwambia, wewe si mtoto halali wa hii familia, uliokotwa tu mtaani ukiwa kadogo. Hapo Ada huzuni ikamjaa mara mbili. Hadi hili analijua au nahisi sifahamu kuhusu hili? Nimeambiwa kila kitu kuhusu hii familia. Ada akakimbia chumbani kwake, maana ni kweli yeye si mtoto wa hii familia. Washikaji wakamfuata nyuma pale. Wamefika ndani wanambembeleza, maana analia tu peke yake. Wakamwambia, unajua wewe ni jasiri zaidi ya hili, usiruhusu moyo wako uvunjike. Akasema hayo ni ya kweli, yeye alitupwa akiwa kachanga na hajawahi kabisa kujua wazazi wake. Wazazi anaowajua ni hawa wanaoishi nao nyumbani. Wakamwambia, sisi tunajua wewe ni dada yetu na tunakuheshimu kwa hilo. Hatujui na wala hatuwezi kukubali kabisa kwamba eti wewe si dada yetu. Wewe ni dada yetu kutoka mwanzo na hata mwisho pia. Sasa kwa kuwa Misoma kawazidi kete kila kona, Ada akaona acheze karata yake moja ya mwisho kumrekodi yani. Na hapa Kamfuma alikuwa anaongea na simu kuhusu yule mwizi wa kipindi kile. Huwezi amini, yule mwizi aliyekuwa akivamia hapa nyumbani mara kwa mara, yeye ndo alikuwa akimtuma. Na kwa ile siku aliwapa walinzi chakula chenye dawa, wakalala usingizi mzito. Ndipo mchizi akaingia ndani na kuiba hela. Akajifanyisha kumkamata siku ile, kumbe yote ilikuwa ni mipango yake. Ada naye akawa amejua hilo. Huu ushahidi unatosha kabisa kumtia hatiani. Mzee aliporudi wakamwonyesha ile video na pia wakamkuta na baadhi ya hela alizokuwa kaiba. Muda huo Ada anaendelea kuchukua content kama kawaida. Mzee akamwambia, nilikuamini nikajua utakuja kuwa mama bora kwa wanangu, lakini badala yake ukawatesa, lakini pia ukapanga hadi mipango ya wizi. Kwa uhalifu huu utaenda kukutana na mkono wa sheria na wakuhukumu kwa kosa la jaribio la wizi. Akaanza kuomba sana msamaha, unaambiwa mara oh, sitaki kwenda jela, mnionee huruma jamani, lakini hafai kabisa kuhurumiwa. Alivimba na kuota mapembe. Basi baada ya pale mzee akaomba washikaji msamaha, aliteleza kwa sehemu, lakini ameyatambua makosa yake na anaomba asamehewe. Wakasema wenyewe wameshamsamehe, lakini kwa kipindi ambacho Misoma alikuwa anajitamba, alisema yeye ni mjamzito. Vipi kuhusu huyo kijacho ambaye ni ndugu yao? Hawawezi kumwacha. Yaani bado wana huruma na wanataka damu yao. Mzee akasema walifanya vipimo na akagundua Misoma hakuwa mjamzito, bali aliongea vile ili apate kibali cha kukaa hapo nyumbani forever. Ila muhimu sasa hivi familia ina amani bwana, na wakakumbatiana pale kama ishara ya upendo. Si kila mtu wa kumwamini na kumpa majukumu ya nyumbani. Wapo wengine wanakuja kuchukua nafasi zetu mahali tulipo. Hivyo kuwa makini sana kuamini watu.
Watu usiowajua. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa hii recap ya Our Maid. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Asante kwa kunisikiliza, lakini naomba kujua maoni yako. Umeonaje huu nyama? Subscribe, like, share kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Pia ikiwemo upande wa pazia, nataka nikwambie hayo yote yanawezekana nyumbani au katika ofisi yako. Pata pazia za kisasa kabisa zinazokwenda na muonekano wa nyumba yako. Lakini kuna bomba za aluminium na bomba za reli. Zote hizi zitafungwa kwa mfumo wa kisasa kabisa. Bila kusahau zipo pazia maalum kwa ajili ya ofisi. Wanapatikana Kariakoo, Aggrey na Sikukuu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0741 00 57 58 au tembelea kurasa zao za Instagram @PaziaEmpire Kariakoo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cley Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako ya ajabu. Cley Mswahili.